Kwa mtaa wa Mufti Issa Shaaban Simba. Fedha iliyopokelewa kwa awamu hii ya pili tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2017 sawasawa na tarehe 22 Swafar mwaka 1439 ni T shilingi 633,600. Lengo la fedha hizi ni kuendeleza ujenzi wa ofisi ya BAKWATA mtaa. Zoezi hili lilianza baada ya kupokea fedha za mzunguko wa kwanza. Mafundi wanaendeleza ujenzi kwa kuweka lenta na baadaye wataendeleza kupandisha kozi tatu za tofali. Tunaendelea na zoezi hili kadri tutakavyofanikiwa. Matumizi ya fedha ni kama ifuatavyo: manunuzi ya nondo za lenta tatu, kila moja ni 16,000, kwa nondo tatu ni shilingi 48,000. Simenti mifuko miwili kwa bei ni shilingi 15,000, kwa mifuko miwili ni shilingi 30,000. Misumari kilo 2 kwa bei ya shilingi 3,000, kwa kilo 2 ni shilingi 6,000. Mbao 1 kwa 8 futi 91 ambazo ni hizi 91 kwa bei ya shilingi 900 kwa futi. Kwa hiyo kwa futi 91 ni shilingi 81,900. Kokoto toroli 2 kwa bei ya tripu moja shilingi 20,000, kwa toroli 2 ni shilingi 40,000. Kubeba kokoto usafirishaji ni shilingi 5,000. Kubeba mbao ni shilingi 3,000. Kubeba nondo na simenti kwa kuzileta kutoka madukani jana kuzileta shilingi 3,500. Jumla ni shilingi 215,400. Fedha tuliyopokea ilikuwa ni shilingi 633,600. Fedha iliyotumika ni shilingi 215,400. Fedha iliyobaki mkononi kwa ajili ya kuendeleza ujenzi ni shilingi 418,200. Zoezi la ujenzi bado linaendelea. Katibu wa BAKWATA mtaa. Viambatanisho viko hapa na ambavyo havihitaji viambatanisho kulikuwa kusaini kwa watu wa kokoto tumeambatanisha. Kwa hiyo naomba kabisa.
Inshallah. Haya, waheshimiwa, kuna mtu ana hoja?
Mmesema hii mnaezua, si ndio? Alafu unakatwa ukuta saizi ya rent au inakuwaje?
Tukipandisha kozi tatu hatukati, yani hii itakuwa ofisi najitegemea na hiyo itakuwa ofisi najitegemea kwa juu ya kupata kwa pamoja.
Ah, mnaezua kwa ajili tu ya kupata bati za pamoja. Ah, okay. Sawa.
Nafikiri hakuna maswali.
Hamna.
Swali letu kwa mashehe, huu mti ni mgumu kupona, tumejaribu kufa. Tumeomba ili tutafute mtu aje ajaribu kufukua. Tumeambiwa kwamba unatakiwa kufukuliwa sana pale pale, inakuja hoja, maanake mnaona sinki kule likinani, maji yanakuja mpaka huko. Sasa kunakuwa na wasiwasi wa hapo, inakuwaje? Maanake hapa mnaona maji haya sio kwamba kwa ajili ya kumwagilia, hapana, yametoka kwenye taa.
Kuna ka design fulani kakuvuja, si ndio?
Kuvuja
Mimi nafikiria swala moja la msingi la kufanya ni kufanya mawasiliano na uongozi wa msikiti, angalau hata ivutwe tripu hii moja, yale maji yashuke, halafu ili ndio lije lichimbwe. Sawa, likichimbwa takuta maji hapo chini. Sasa baada ya hapo, wakati tutakapokuwa tukilifikia hili, tutaangalia na mazingira. Najua maji yatakuwa yanapita sambamba na hilo difu. Sawa, tutaangalia mazingira namna kuweza kupiga zege yetu vizuri ili kuyazuia maji yasije. La, kama italazimika hivyo, kwa kuwa flow yetu inapita juu na maji yanapita chini, tunaweza tukatafuta moja njia ya nani, kama itawezekana, sehemu fulani hivi katika ripo hapa panakuwa panawekwa kama vile
kachemba.
Kachemba
kachemba na pipe ambayo inakuja inatokea hapa ili sije kaozesha.
Cement.
Lazima
Kama
Sababu haya maji yana acid.
itabidi kujaa basi yanapita kwenye lile bomba yanatokea huko, lakini hili life hapana budi, lazima lichimbwe.
nichimbuliwe.
lichimbuliwe.
Tumeagiza mtu kesho aje.